Kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video hii, basi usikose kusubscribe na kushare na kucomment Ikwiriri Center ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu pindi zinapotoka. Leo bwana, tupo mtaa mtaani fulani hivi, tunaona bwana, tupo na bwana HD. Ni moja ya kizazi kipya waimbaji wa Singeli Music, Bongo Flava, lakini sasa sana Singeli ndo mnyama sana na anatisha sana kutokea pande za Rufiji Pwani yani. Mambo vipi HD?
Poa kama kawaida.
Kama mwanangu, unyama sana.
Ah, unyama ni mwingi yani.
Yes, naona kwenu bwana kiwingu wingu nini kimetanda sana, umetulia tulia maskani, ni vipi harakati mwanangu?
Harakati zinaenda poa, si unajua leo da kimvua mvua kananyesha nyesha, si unajua nimeamua kutulia tu geto da. Nikaona naona ukanifuata mpaka huku yani. Oya HD, niko hapa bwana.
Unyama sana unajua. Ni moja ya wadau mnasababisha Rufiji sasa hivi nataka kuwa na jina au inaanza kusikika au watu wanaanza kuifuatilia kiundani sana kuhusiana na masuala ya music huku kwetu Rufiji. Lazima niwafuate wadau kwa sababu nyewe ndio mnaifanya sisi tunasikika wana Rufiji kupitia sauti zenu na ujumbe wenu mnaorekodi, mnaifanya music inakuwa bomba sana. Mambo vipi lakini?
Ah, mambo yako freshi na kazi tunaendelea kufanya kama kawaida. Alafu isitoshe sasa hivi kama unavyojua tumeletewa studio, tumeletewa na niliu radio. Kwa hiyo na sasa hivi Rufiji FM tuna radio pale. Kwa hiyo tunasikika, ngoma zinasikika sana yani. Kiuhalisia ndio iko hivyo mzee mwenzangu.
Yes, kwamba unaniambia bwana, tunamshukuru sana mbunge wetu au kiongozi wetu Mohamed Mchengerwa, ni kiongozi wa wanarufiji, lakini ni kiongozi, ni waziri wa Tanzania mzima kwa ujumla, kwa sababu yeye ndio waziri wa misitu na we bwana unyama sana. Rufiji FM 90.7 inapatikana kokote ulipo, uliopo Tanzania hii unaweza kupata frequency Rufiji FM 90.7, na unaweza kwa follow katika mitandao ya kijamii kama Instagram, YouTube, Twitter pamoja na TikTok. Lakini usikose kufollow account yetu ya Instagram Ikwiriri Center ili upate update zinazoendelea ndani ya Ikwiriri Center pamoja na YouTube, na kusubscribe itakuwa unyama sana. HD, leo wanangu wanataka kuone bwana live namna gani au jinsi gani unavyofocus kwenye single, unavyoimba, wape laza kwanza wakusikie.
Hapo kwanza naanza kwa focus kwenye singeli, maana tunafanya miziki yote sasa hivi, sifanyi mziki wa aina moja yani. Nipo kwenye Bongo Flava, nipo kwenye singeli. Kama kawaida tunaanza.
Itakuwa vibe sana wanangu.
Hivi tutoke chicha au tutokere, pige bongera picha alafu twapostie, twende kavimbe Insta WhatsApp tuwakere, wa FB wote wonegere, we dada Mina naye ka komenti tena ka komenti, we bongera tusi. Sunajua maisha ya Insta mchawi bando, sunajua maisha ya sasa mchawi bando. Sunajua sasa hivi kama kawaida mchawi bando. Kwa hiyo idea ni mzuri sana kutokana na sasa hivi na kilichokuwepo, yani nimeimba na kitu kilichokuwepo. Tunakuja sasa kwenye Bongo Flava. Hususani kwenye cover niko vizuri sana siku hizi, nishaanza kufanya kupatapata mafunzo kama kawaida. Kwa hiyo tunaanza na ngoma moja ya Beka.
Yes, itakuwa unyama sana, umetisha sana. Subiri tuangalie uwezo. Wadau wanakutazama live, wanataka kuone namna gani unavyo flow uwezo wako yani. Itakuwa unyama sana, yani tupe laza mzee.
Uwe ndo nyota yangu kama TID, nikikuuzu usinikimbie kama ya Kibera, usininyeshe sumu ya mapenzi, usiwe mama mubaya, mimi siyo mgeni wa mapenzi, maumivu nayajua, sio kisa pombe pombe, hilo nifanya niropoke, sio kisa pombe pombe, hilo nifanya niropoke.
Unyama sana kutoka Rufiji Pwani, na mambo yanaendelea, burudani zinaendelea. Bwana HD, sasa hivi changamoto, zamani tulikuwa tunahisi kwamba tulikuwa tunapata tabu sana katika kuandaa mziki. Je, sasa hivi Rufiji ipoje yani katika swala zima la kuandaa mziki na support iko vipi kwa mfano yani?
Support sasa hivi iko vizuri, tunashukuru kwa mbunge wetu Mohamed Mchengerwa, waziri
wa misitu.
Na misitu. Waziri wetu tunamshukuru kutuletea studio pale. Kazi sasa hivi zinaendelea. Hata hivyo nishafanya kazi moja pale studioni na inakaribia kutoka.
Na Tunaweza tukasema kama waziri ndo mtu wa kwanza kuleta population ya mziki kwetu kwetu, yani kirufiji Rufiji yani. Na yeye naona kaweka kipaumbele sana. Na studio zingine zinapatikana Ikwiriri?
Studio zingine zinapatikana lakini ziko loko sana
katika vifaa au katika utendaji kazi.
Katika utendaji kazi na katika vifaa, lakini yeye katuletea kitu kikubwa sana, yani tuwe katika high level kidogo.
Na wakati mara kwanza mnaanza kufanya music kwamba mlikuwa mnarekodi kwa katika hizo loko au mlikuwa mnaenda mnaama kufuata labda mji wa Dar es Salaam kwenda kurekodi kule?
Inategemea, muda mwingine labda tunaenda Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ili mradi kubadilisha maproducer, lakini asilimia kubwa kwa vile hela ilikuwa haikidhi. Kwa vile hela haikizi, sisi tukawa tunafanyaje? Tunarekodi hapa hapa kwa kutumia ni roko sana, yani nyimbo inatoka tunakuwa tunajisikiliza wenyewe.
Salamu kubwa tumfikishie mheshimiwa wetu au ni waziri wetu Mohamed Mchengerwa kwa kuwatazama vijana au kututazama vijana katika kutusapoti katika swala zima la sanaa. Tunamshukuru sana kwa hilo.
Sisi tunamshukuru sana. Kwanza haijawahi kutokea kwanza kwa sanaa kwa hapa Rufiji mzima, yani kuna matamasha mawili makubwa yamekuja hapa, yani tangu dunia ianze mpaka sasa hivi. Yani na wasiwasi yeye ndo wa kwanza kuleta wasanii wakubwa hapa, na sisi tukapanda pale tukafanya kazi na wasanii wakubwa. Tunamshukuru sana mbunge Mohamed Mchengerwa kwa swala hilo.
Alikuja kutuwakilishia Konde Boy hapa tarehe nahisi kama tarehe za nyuma nyuma zilizopita. Mzee, ulipata nafasi ya kupanda jukwani siku hiyo?
Nilipata nafasi ya kupanda.
Jukwaa la kwanza lilifungwa stage za Clouds na stage ya pili ilifungwa stage ya EFM, na yote ulipata bahati ya kupanda mzee?
Kwa bahati zote, kwa vile nilikuwa nafanya kazi nikaonekana na nikafanya kazi katika majukwaa yote mawili.
Apewe sifa zake sana Mohamed Mchengerwa kwa kuwasapoti vijana kufika mbali katika swala zima la sanaa. Na pia sasa hivi mkoani Pwani, wilaya ya Rufiji, kando kando na daraja la Mkapa, mji wa Ikwiriri, kuna redio mpya pale iliyofunguliwa takriban mwaka 2023 mwezi wa 5 wa 5 wa 4 wa 4 wa 3 wa 4 hivi, sikosei hizo kama tarehe kidogo nimesahau. Ipo pale frequency zake 90.7 kwa kanda, kwa wakazi wa pale wanaipata redio iko vizuri. Na kuna issue mpya imeibuka kwa Rufiji FM kwamba kuna kitu kimeanzishwa na kinaitwa Rufiji Festive, kwamba vipi mzee ulipata bahati ya kujoin mkataba?